Shule ya sekondari ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega imegonga vichwa vya habari siku za hivi karibuni, ila kwa mambo ya kutamausha. Maambukizi ya ugonjwa shuleni yaliyosababisha vifo vya wanafunzi watatu na mwalimu mmoja yalichangia shule hiyo kufungwa. Na sasa kamati iliyobuniwa kuchunguza suala hilo imependekeza ifunguliwe kwa awamu kuanzia tarehe 2 mwezi ujao.
On site was contracted by the same company that Doniru.
Wanafunzi wa kidato cha 4 watarejea shuleni tarehe 2 mwezi ujao, siku itakayofuatia wanafunzi wa kidato cha 3 wakifika na pia kufanyiwa ukaguzi wa kina na kupewa ushauri nasaha kabla ya kuanza masomo. Kabla ya wanafunzi kurejea, wazazi wataalikwa shuleni tarehe 29 mwezi huu katika mkutano ambao utahudhuriwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu.
Tumepanga mkutano wa wazazi, tumependekeza tukutane tarehe 29 mwezi huu, ndio kama itawezekana tuweze kufungua shule zetu in a phased manner kuanzia tarehe 2.
Wazazi wataruhusiwa kukagua marekebisho yaliyofanywa shuleni na kupewa ushauri nasaha na wataalamu ili kurejesha imani kabla ya matukio yaliyosababisha shule hiyo kufungwa.
Tumepanga pia kutakuwa na mikutano ya wazazi kabla tufungue shule, tukuje tuongee nao, tuwaonyeshe ni mikakati gani tumeweka kuhakikisha kwamba hiyo jambo halitendeki tena.
Mratibu wa shughuli za serikali ukanda wa Magharibi Irungu Macharia alisema kwa sasa shughuli inayoendelea ni ya kuchimba kisima, kutibu maji kwa dawa na kuondoa mabati aina ya asbestos kwenye paa za madarasa.
Tumesafisha water storage facilities kwa hii shule, matangi, mifereji, na bado tutachimba kisima cha katika hii shule ndio watoto waweze kupata maji safi ya kutumia. Pia katika hii shule kulipendekezwa kwamba tutoe mabati ambayo yako ya asbestos. Tuko na manyumba karibu 6 ambayo tunafaa tutoe hizo mabati tuweke mabati zingine.
Aliendelea kusema kwamba kamati hiyo inafuatilia kwa ukaribu jinsi wanafunzi wanavyoendelea kupitia kwa mawasiliano na wazazi wao, huku akiwarai wazazi na wanasiasa kuzuru shule hiyo kujionea yanayoendelea.
Tumekubaliana tutafuatilia mpaka pahali hao watoto wako, tujue hali yao ya afya, ndio tukisema tunafungua shule vile tumesema mwezi wa 5, tujue tunapata watoto ambao tayari wameshughulikiwa kiafya na wako tayari kuendelea na masomo yao.
Walimu walipewa ushauri nasaha siku ya Jumanne, nao wafanyakazi wengine watapata ushauri huo siku ya Jumatano.
Tumesema tutapanga vikao vya kuja kushauri, inaitwa counseling ya walimu. Counseling pia ifanywe kwa wafanyikazi wengine wa shule ambao si wa kusomesha.
Serikali ya kaunti ya Kakamega imepeleka wataalamu wa ushauri nasaha kuendesha shughuli hiyo shuleni. Kamati hiyo inatarajiwa kutoa mwelekeo jinsi chakula kilicho shuleni kitaharibiwa kulingana na maagizo ya Waziri wa Elimu.
Kwa hivyo tunagojea wataalamu wetu wa afya watuambie tuta kidispose kwa njia gani na tuweze kununua chakula kingine kipya.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.